Unakuwa kama vile vidada vya Uswahilini vile vyenye mipasho mipasho. Alafu ndio namba moja kulalamika kwamba unafuatiliwa humu ndani.
Yule ni mke wangu mimi. Mbona fanya vitu vya kishenzi sana?
Hivi unashindwa kumchapa vibao akili kamkaa sawa?
Umekuwa na nyendo kama za Yuda. Sasa unataka Mungu akuandikie nini? Unataka kushushia watoto? Watoto wanatakiwa wewe mwenyewe ndio uwatengeneze.
Mimi nazaa leo hapa, alafu pap unaanguka unakufa. Utaniachia nini? Hayo malaka yako? Siwezi kuzaa katika nyumba hii. Unataka nianze kugombania mali za urithi na wadogo zako na walivyo na akili chenga? Hivi kibaba kizima na ndevu zako hizo umezifuga mwenyewe kabisa. Umeanza tabia za kukaa chini na mamako na dadako kupiga umbea. Tafuta aina ya mwanamke ambaye anaweza kukuchangamsha. Huu ubwabwa uliokuwa nao uchachu chachu. Kazi yako kudanga, unarudi hapa nyumbani na malabaiti haya.
Kuhusu uchawi tena.
Nataka kujua kila kitu kinachoendelea humu ndani. Anayepumua mpaka anayebana pumzi, nataka kujua.
Mimi nachotaka nipate kwa kuanzia tu.
Mwanzo.
Wifi.
Vipi?
Tumeoa nyoka.
Weka hiyo nani? Weka hapo chini kwanza.
Sumu inamtembea namna hii.
Una haya. Tupa hilo koba. Mbona viatu? Utadondoka sana. Mwehu wewe.
Brighton!
Una tai.
Yaani mama